Karibu tena katika kipindi chetu kizuri cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo, na tuko katika tafakari ya siku. Tunakwenda na somo letu maisha yetu ya wokovu. Tunatembea na kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya 5. Sasa hivi ama leo tunakwenda kujifunza kutoka katika mstari ule wa 13. Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili: umpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo alikuwa ni mwalimu mzuri, alikuwa ni mshauri mzuri, alikuwa ni mwonyaji mzuri sana, ambapo aliweza kuwasaidia watu hao, na alikuwa anawaona wanabishana naye, kila anachosema nao wanaendelea kubishana naye. Ndiposa akawaambia, nyinyi mliitwa ili muwe huru. Tunakumbuka katika mwanzo wa somo letu tuliona kwamba tuliandikiwa uhuru, na hapa nawaambia mliitwa ili muwe huru, kwamba kuitwa kwetu ama kuokoka kwetu sisi tulio wana wa Mungu ni kwamba tumewekwa katika uhuru ama tumetolewa katika vifungo kama tulipoona kule mwanzo, nafikiri katika somo letu la kwanza, ama katika tumetolewa katika vifungo na kuingizwa katika uhuru. Kwa hiyo hali hii Paulo anawakumbusha nyie muone na mtambue kwamba mliitwa ili mpate uhuru. Sasa haya mambo mnaoyafanya yanawarudisha tena kwenye kifungo, yamkini mmejisahau, ambapo hali hiyo hata leo tunaona watu wengi wako nayo. Mtu anaweza akampokea Yesu Kristo na siku ile ile akasahau kwamba amefanya nini. Anarudi tena anaanza kufanya vitu ambavyo havistahili, na katika kufanya vitu ambavyo havistahili mtu huyu anakuwa anajirudisha tena katika kifungo, kwamba anajiondoa katika ule uhuru. Lakini kuna kazi nzito ambayo Kristo Yesu alifanya kwa ajili yetu, ambao katika hiyo yatupasa sisi kuijua kwamba hapa anaendelea kusema mstari wa 13b kwamba lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili. Kwamba tumeondolewa katika vifungo, tumeondolewa katika makorokocho, tumeondolewa katika shimo la uharibifu, lakini tukatolewa pale tukawekwa katika uhuru, tukawekwa huru. Sasa mtu asije akakaa akasema kwamba oh, nilikuwa kifungoni sasa niko huru, naweza kafanya kinachotaka. Paulo aliwaambia Warumi, hivi nyinyi kwa nini mnafanya hivi? Je, ina kwa sababu neema imezidi ndio sasa mnatenda dhambi? La hasha. Paulo amekuwa akionya tangu huko kwa Warumi, anawaonya kila mahali akienda, alikuwa na kazi ya kuweza kuonya, kwa sababu hali ya kujisahau ilikuwa inatenda kazi kwa watu katika maeneo hayo, na kama hiyo hali inayotenda kazi hata kwa watu ambayo tumeokoka leo, kwamba mtu anaokoka leo anakuwa na moto, alafu baada ya muda fulani huyo anarudi anabaki na maneno kwenye kinywa chake. Wacha leo neno hili la Kristo ambalo limekuja kwako kwa njia ya tafakari ya siku liwe onyo kwako, kama Paulo alivyokuwa anawaonya, tukitumia Biblia ama tukitumia neno la Mungu ambalo Paulo amelitumia kwa ajili ya kuwaonya wenzake, kwamba uhuru wetu usiwe sababu ya sisi kuufuata mwili. Maanake ni kwamba uhuru tuliopewa tunaondolewa katika mwili. Yaani mwili huu ambao ulikuwa hai wakati nikiwa kifungoni, sasa hivi unatiishwa, unakufa, unakuwa hauna uhai, hauna uzima ndani yake. Maana mwili unakataa, unakuwa hauwezi kutenda, kujiinua tena na kutaka kuendesha ile tamaa ya mwili. Kwa hiyo katika maisha yetu ya wokovu ambaye tumeokoka, ambao tumemkiri Kristo, ambaye tunapaswa kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, twapaswa tutambue kwamba usije ukaendekeza mwili wako. Mwili wako kiuendekeza utakupoteza, mwili wako kiuendekeza utakuharibu. Ndio ambayo hao watu walikuwa wanaharibiwa kwa jinsi hiyo. Tangu mwanzo tumeona kwamba walitaka kutembea katika sheria ya mwili. Paulo anawakataza, anawaambia hapana, mwili msiufuate, kwa sababu mkiufuata mwili mtaharibikiwa. Anasema bali tumikianeni kwa upendo, kwamba hameni na mkauache mwili, kwa sababu unapotembea katika mwili utaona matabaka, Na utachagua. Unapotembea katika mwili utaona nani unataka uende naye na nani hutaki uende naye. Utaona nani unataka umsaidie, nani hutaki umsaidie. Lakini ukiondoka katika mwili, ukauvua mwili, alafu kisha ukatembea katika ule upendo wake Mungu, utawaona watu wote wakiwa sawa, awe ana uwezo, awe hana uwezo, awe mzuri, awe mbaya, awe ni mwenye dhambi, utampenda na ndio utaweza kumshuhudia. Lakini bila hivyo utashindwa hata kusimama katika ile nafasi yako ya wokovu. Kwa hiyo Paulo alikuwa anasema na hawa watu kwamba nyie msije mkaufuatisha mwili. Na tukiona tena kule kule kwa Warumi alisema tena, akasema Warumi ile sura 12, akasema nyie msiufuatishe namna ya dunia hii, bali tiisheni miili yenu mkaitoe iwe dhabihu iliyo hai. Paulo amekuwa akishindana sana na mwili, kwa sababu kuna wakati fulani pia alipita katika hali hiyo yeye, na ndiyo sasa anaweza sichotaka ndicho nachofanya, kile ambacho sitaki sikifanyi. Hii maana yake ni nini? Ni kwa sababu ya huu mwili wa dhambi. Sasa Paulo anaelewa kwamba mwili unaweza ukamtoa mtu kwenye kusudi la Mungu. Mwili unaweza ukamfanya mtu akatengana na Mungu. Mwili unaweza ukampeleka mtu jehanamu, maana mwili unainuka, mwili umebeba tamaa, mwili unaweza ukafanya vitu ambavyo wewe pia vinabaki ni aibu kwako, lakini mwili ndio unataka hivyo kufanya. Alafu sasa wewe kama mtu unafika mahali unapata aibu yako wewe mwenyewe. Paulo anawaambia kwamba tumikianeni kwa upendo, ambapo mnapotumikiana kwa upendo ndipo pale mtakapoweza kuitimiza sheria ya Mungu, na ndipo pale mwili utakosa nguvu. Kwa sababu mwili, tabia ya mwili, labda tuiangalie tabia ya mwili kwa kifupi. Tabia ya mwili inataka kila kitu iwe ni kwa ajili yake. Mwili unataka uvae vizuri, mwili unataka ule vizuri, mwili unataka utendewe vizuri. Yaani kila mwili unataka uonekane vizuri. Mwili unadai vitu vingi. Sasa kuna wakati mwingine inabidi utiishe mwili. Mfano, huwezi kufunga kama unatembea katika mwili.